Kimondo, kimondo gekiuma, kimondo kimondo, kimondo gekiuma, kimondo kimondo, kimondo gekiuma, kimondo kimondo, kimondo gekiuma.
Kaploti. Ladies.
Kimondo kimondo, kimondo gekiuma, kimondo kimondo, kimondo gekiuma.
Yeah.
Wololo, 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 ya ye. Wololo, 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 saitan. Wololo, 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 ya ye. Wololo, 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 saitan. Kaponi bien marach. Selector, take it down.
Wapindulia Kaploti wewe. Wow, wow, Igwe. Igwe. Kaploti.
Yeah.
I give up. Kaploti, mambo vipi?
Mambo ni mke wa sumu, mke wa mtu ni sumu.
Haujawahi kufikiria hapo usiende? Waswahili wanasema usijaribu mke wa mtu. Mke wa mtu mbaya sana. Mke wa mtu sumu, mume wa mtu maziwa.
Kabisa. Mume wa mtu maziwa.
Mke wa mtu sumu.
Unadondolewa tu maziwa.
Ndio unaona mademu wanapenda mume wa mtu, lakini mke wa mtu sumu.
Kwa hivyo mwanaume akitwa ng'ombe akubali.
Wanaume akitwa ng'ombe pia si mbaya.
Bora anakamuliwa.
Bora bora bora. Sine life. Yeah, this guy is called Kaploti. Kwa wale ambao wanamuona kwa mara ya kwanza, Kaploti ni msanii ambaye amepitia mengi. Lakini kwa ufupi tu kwa sababu ya muda na pia tunataka kwenda teketeke. Tuambie ni kwa nini ulikuwa umeshikwa ukakaa jela? Kwa ufupi tu.
Okay, nilikuwa jela Kamiti miaka 5. Nilikuwa na kesi ya robbery with violence na murder. Na mwisho wa siku nikaachiliwa na section 210 ambayo ilikuwa ina state kuwa nafaa kusue the state for false imprisonment. So miaka 5 nilikuwa Kamiti na nikatoka Kamiti. Baada ya kutoka Kamiti nikatoa nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inajiita Kaploti. Hawa ndugu zangu walinishika mkono. Na ndio maana mpaka wa leo wanawashukuru.
Yeah.
Samir Brian, DJ Flash na fundi kule walinishika mkono.
Pamoja na Tuva.
Na pamoja mzazi wakanishika mkono.
Yeah.
Hawakujali kuwa nimetoka jela.
Ni kitu kizuri sana. Huyu alishikwa kwa makosa ambaye si yake. Na kawaida mtu ambaye ametoka jela, watu wengi huwa wanamtenga kwenye jamii. Alipokuwa ametoka jela alikuwa very fresh, na alipotuletea kazi yake pale Citizen tulimchukua na tukamchukua na mikono miwili. Sasa hivi Kaploti ni mtu ambaye amereform, amekaa kwenye jamii na kila uchao anaenda akikubalika. Napenda kuona progress ambayo amefanya. Video sasa ni video ngapi tangu atoke?
Hii ni video ya 6.
Video ya 6 tangu atoke. So shukran sana kwa wale ndugu ambao wamemtunza pale. So every time when you see someone, this guy is a living proof that no matter where you have been, you can still come back and take it away. No one can take what you have away.
Kweli.
So ladies and gentlemen, Kaploti is his name.
Kweli.
Kesho ukiwa ofisi, ukiwa wapi nyumbani, make sure unatafuta video ya Kaploti. Sawa? Kaploti.
Video inajiita Wololo, iko YouTube na video yenyewe ni nzuri, ni video ina mafunzo, ni video naomba mni support tu kwa kuiangalia tu.
Yeah.
Hiyo tu imetosha.
Hiyo imetosha tu.
Kwa sababu mwisho wa siku haijalishi wewe ni Mkamba ama Mjaluo ama Mkikuyu ama nani, sisi wote ni kabila moja na ni kabila ya Kenya.
Asante.
Waliniambia usije ukawa Mkamba eti utakaliwa chapo utaimba haleluya. Sasa huyo Mkamba ndio nimeamua nataka. Wakadai Mkisii atakuongelesha masoprano eti gakio monto nyarire. Sasa huyo Mkisii ndio nadai gakio monto nyarire, Kaploti mwenyewe.
Ladies and gentlemen, wapi nduru ya Kaploti?
Wapi? Hey!
Asante sana Kaploti, very talented guy. Ametoka mbali na anaenda mbali zaidi. And you know, ladies and gentlemen, one thing about Mseto.
Yeah.
Mseto, nadhani tumefanya kazi na wasanii wengi Tumefanya kazi na Diamond, Sauti Sol, Jose Chameleone.
Sana. Wote.
But raha yetu sana huwa tukifanya kazi na wasanii wadogo. Tumeona tukitoa msanii kama Arrow Bwoy, Timmy Tdat na wasanii.